Somebody make that your prayer tonight. Say, just one
Just one
purpose,
One purpose, To know you more and more.
to know you. When I know you,
When I know you, I find me.
Say no life,
No life outside you.
No one beside you.
No One beside you.
Let me know you.
Let me know you more and more.
When I know you,
When I know you, I find me.
Lift your voice, say no life.
No one outside you.
A life without Jesus is a waste. No
No one beside you.
Say, let me know you.
Let me know you more and more.
When I know you,
When I know
Lift your voice and say, no life.
Asante Yesu Kristo kwa siku ya leo. Asante kuwa umetulinda na unaendelea kutusaidia. Asante kuwa wewe unachunga familia zetu, mimi, watoto wangu na kila mtu mwenye ako akitazama. Tunakushukuru Baba Mungu, upewe sifa kwa sababu unastahili na hakuna kama wewe. Roho Mtakatifu na kuita mara ingine ukuje uongee nasi, fungua mioyo yetu ili tuweze kupokea kwa usalama neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na naamini, amina. Shalom, shalom mpendwa kakangu, dadangu, naamini uko salama, hata nami niko sawa kwa neema ya Mungu. Aya, leo sasa nataka tuangalie kwenye kitabu cha Warumi, Warumi 8 mstari wa 14. Warumi 8 mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa maana wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hey. Yaani wote, unaona, wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ha. Sasa leo wewe sijui nani anakuongoza eh? Wakati unataka sijui kununua kitu, wakati unataka kwenda mahali ama kufanya kitu chochote, nani anakuongoza? Unajiongoza mwenyewe ama akili yako inakuongoza, roho yako inakuongoza, sijui wazazi wako, sijui watoto wako, sijui marafiki yako, sijui ama mawazo yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nani anakuongoza? Hiyo ni swali ya leo sasa. Eh? We wakati umejipanga vizuri, alafu unaanza kufikiria yani leo sijui niende wapi, sijui nifanye nini, eh? Ama wakati wewe unataka kuongea na mtu, sawa, wakati unataka kumpigia simu mtu sijui nini, nani anakuongoza? Unajiongoza mwenyewe ama unamwacha Roho Mtakatifu akuongoze? Unamwacha Roho wa Mungu akuongoze? Hey, neno la Mungu linasemaje? Kwa maana wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Na unajua Roho wa Mungu hawezi akakuongoza kufanya vitu mbaya. Hiyo unajua. Sasa ujue kama we ni mtu mwenye, yani kila wakati unawaza vitu mbaya, basi we unajiongoza. Ama sijui kama wewe ni mtu wa kuibaiba, sijui niseme njaa inakuongoza. Bwana Yesu Kristo atusamee sana. Wewe kama ni mtu yani unapenda kukua na hasira, hapo sasa sijui niseme mwili unakuongoza ama niseme nini kinakuongoza. Hebu nisaidie kujibu. Nini kinakuongoza wakati huyo? Wakati uko ukimtukana mtu ama sijui yani unafanya nini? Ehe, wakati unaenda kuiba mzee wa mtu mwingine ama mke wa mwingine, nani anakuongoza? Chai! Hey, dadangu, kakangu, jichunge sana. Kama we ni mwana wa Mungu, jichunge. Alafu kuna kitu kingine sasa ujue. Hebu kwanza nijibu. We ni mwana wa Mungu? Unajua kuna kitu kingine tena cha kuonyesha we ni mwana wa Mungu.
Kumbuka sisi watu wote ni watu wa Mungu. Hiyo nilishawambia. Watu wote ni watu wa Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi wote tuliumbwa na Mungu. Ehe. Nani alikuumba wewe? Ni Mungu, sawa? Huyo mtu mwenye uko naye, sijui kama uko kazini, darasani, sijui barabarani ama wapi. Kawaida najua kuna mtu mwenye ako pembeni yako. Nani alimuumba? Mungu. Sawa. Ndio maana sasa, yani sisi watu wote ni wa Mungu, lakini wote sio watoto wa Mungu. Ehe, sio wana wa Mungu basi. Umeona? Kwa sababu gani? Kitu ya kwanza, inabidi wewe ukuwe ni mtu mwenye unaongozwa na Roho wa Mungu, ndio ukuwe ni wewe ni mwana wa Mungu. Alafu kitu ya pili, nimeshaambia Roho wa Mungu anakuongoza kufanya vitu mzuri tu. Aweza akakuongoza kufanya kitu mbaya. Kitu kingine ni hii, mwana wa Mungu ni mtu mwenyewe ameshampokea Yesu Kristo, sawa, moyoni mwake. Umeona? Basi ujue kama wewe hujampokea Yesu Kristo, wewe bado sio mtoto wa Mungu. Wewe sio mwana wa Mungu. Inabidi kwanza umkubali Yesu Kristo. Kubali akuwe mfalme wako. Sawa? Kubali akuwe mwokozi wako. Ongea. Kubali akuwe mwokozi wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kubali akuwe mfalme na mwokozi wako binafsi jameni. Dadangu, kakangu mpendwa. Hey. Bas, kama wewe hujakubali hayo, wewe bado sio mwana wa Mungu. Kitu ya pili tena ni nini? Wewe kama ni mtu mwenye unajiongoza, wewe pia sio mtoto wa Mungu. Sasa mimi nataka nikuulize hivi, kama Yesu Kristo, hey, mwana wa Mungu. Kwanza ngoja nikwambie. Mnajua kwa nini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Kwa sababu hata yeye alimkubalia Roho wa Mungu amuongoze. Ndio maana akakubali kufanya yote yenye Mungu alikuwa anataka afanye. Umeona? Ehe. Sababu yeye ni mwana wa Mungu, alikubali aongozwe na Roho wa Mungu. Sasa ujue basi, kama wewe pia ulishampokea Yesu Kristo ndani yako, unaona? Yesu Kristo anakaa ndani mwako. Na Yesu Kristo alishamkubalia Roho wa Mungu amuongoze. Basi wewe kwa nini unakataa? Kwa nini unakataa Roho wa Mungu asikuongoze? Hebu nijibu basi. Alafu unasema mimi ni mtoto wa Mungu bwana, mimi nimeshaokoka. Oh, umeokoka nini? Umeokoka nini? Wewe unaendaenda ukisema wewe ni mtoto wa Mungu. Nani anakuongoza? Hebu nijibu. Nani anakuongoza? Unamwacha Roho wa Mungu akuongoze? Ama unaongozwa na akili yako, marafiki yako, marafiki zako sijui, ama njaa, mwili wako, sijui mawazo, sijui wazazi, sijui nini. Leo nataka kukwambia hivi, Roho wa Mungu hawezi akakuongoza kwa nguvu. Hapana. Inabidi wewe kwanza umkubalie, jitolee, mkubalie akuongoze. Kama wewe ulishampokea Yesu Kristo, vile vile Yesu Kristo hakukukujia wewe kwa nguvu, yani hakukubaka. Umeona? Yani wewe ulipenda ukasema, mimi nimeshaamua. Nimeshaamua kumpokea Yesu Kristo kama mfalme na mwokozi wangu binafsi moyoni mwangu. Sawa. Ulikubali peke yako. Akakuja ndani yako. Sawa. Sasa hivyo. Fanya hivyo hivyo. Sawa. Alafu muache Roho wa Mungu akuongoze ili wewe ukuwe mwana wa Mungu kamili. Sawa. Yani yenye sio tu kwa mdomo, yenye ni ya ukweli. Kwa sababu unajua mtu anaweza sema kitu kwa mdomo lakini ukute sio ukweli. Umeelewa? Kila mtu mwenye anasema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Sawa? Namaanisha sio kila mtu mwenye anasema yeye ni mwana wa Mungu ndio ni mwana wa Mungu.
Kuna watu wenye wanasema tu hivyo na sio wana wa Mungu. Umeona? Hapa neno linasema hivi, kwa maana wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Yaani mwana wa Mungu ndiye mtu mwenye anaongozwa na Roho wa Mungu. Umeona? So usiendelee kusema si mimi niliumbwa na Mungu, mimi ni mwana wa Mungu bwana. Sio hivyo, sio hivyo ndugu yangu. Hapana. Wewe kwanza ndio ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu, Mungu alikuumba, sawa? Alafu ndio ukuwe mwana wa Mungu. Sasa mpokee kwanza. Mpokee Yesu Kristo. Alafu ukishampokea, ukishakubali yeye akuwe mwokozi wako na mfalme wako binafsi, sawa? Mwana wa Mungu, samahani, Roho wa Mungu sasa atakuongoza. Na ukishamkubalia akuongoze, hiyo basi wewe umeshakuwa mwana wa Mungu. Lakini kama anataka kukuongoza alafu wewe unakataa, unajifanyia vitu vyako, wewe wacha kusema wewe ni mwana wa Mungu. Kwa sababu najua ni ngumu. Unajua saa zingine wewe unaweza kuwa unataka kufanya kitu fulani, sawa? Alafu kwa sababu sasa Roho Mtakatifu ameshaona hii kitu, huyu mtoto wetu akifanya hii kitu ataharibika, sawa? Itamuumiza, wacha nimuongoze hivi. Alafu akikuongoza wewe unaanza kusema sasa wewe Roho wa Mungu, mimi nataka kufanya hiki unaniongoza hivi. Mimi hapana. Mimi wacha nifanye hivi. Umeona? Alafu baadaye unasema eti wewe ni mwana wa Mungu. Mungu atusamee sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kuna kitu kwanza inabidi ujue. Unajua, yani Roho wa Mungu hawezi akapenda wewe uteseke. Umeona? Hawezi, hapendi. Ndio maana yeye anakuongoza kwa sababu yeye anajua kesho yake itakuwaje kuhusu wewe. Umeona? Lakini wewe huwezi ukajua. Yaani unafikiria unajua lakini hujui. Sijui unaelewa? Yaani unaweza panga vitu vyako ukisema, ehe, mimi nikifanya hivi nitapata hiki ama nitakuwa hivi, ehe, nitaenda huku na itakuwa hivi, tayari nimeshafaulu. Umeona? Hiyo ndio wewe unawaza. Ehe, lakini sio hivyo. Yeye Roho Mtakatifu, kama wewe ulishaona tu miaka 2 mbeleni, Roho Mtakatifu anaona hata miaka 10 mbeleni, hata sio kwanza miaka 10 peke yake, miaka yote, ili uende nyumbani mbinguni. Umeona? Sasa yeye akiona unataka kufanya kitu chenye sio kizuri, anakuongoza kwa kitu chenye kitakusaidia wewe. Lakini sababu wewe huoni mbali, na tena kwa sababu wewe sio mwana wa Mungu wa ukweli, wacha niweke tu wa ukweli na unisamee. Yaani wewe unataka kujiongoza na hutaki Roho wa Mungu akuongoze sababu ya mawazo yako ama ya vitu vingine vyenye umewaza eti vinakusaidia, na kumbe hivyo vitu ndio vinataka kukuharibu. Umeona? Wacha Roho wa Mungu akuongoze. Wacha Roho wa Mungu akuongoze, dadangu, kakangu, kwa sababu yeye anajua kesho, kesho yake, sijui kesho kutwa, sijui kesho, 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 anajua miaka yote mbeleni. Sawa? Na anajua ukifanya hivi, utapotelea huko. Anajua ukienda huku, utakufia huko, ama sijui utaharibika ama nini. Sawa? Ndio maana anakukujia na anakuongoza. Nimeshakwambia hawezi akakubaka. Hawezi. Sasa inabidi wewe ujitolee. Mruhusu akuongoze. Hakuna mbaya lolote. Sawa? Ndiyo, najua unaweza angalia ukute saa zingine anakuongoza kwa kitu chenye upendi, lakini nataka leo nikwambie, ingawa leo hicho kitu ukipendi, kesho yake utakipenda. Ndiyo, kwa sababu nimeshakwambia Roho wa Mungu hawezi akakupoteza, hapana. Hawezi akakutakia kitu mbaya, hapana. Inabidi umwamini, muamini, usiwe na shaka. Sawa, muamini Roho Mtakatifu. Wacha akuongoze. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa sababu yeye anajua nini nzuri kwako. Yeye anajua nini ya kesho. Sawa.
Na anajua njia gani inabidi upitie ili upate kile kitu chenye Mungu alishaandaa kwa ajili yako. Umeona? Kwa sababu wewe una vitu vyenye unafikiria inaweza kuwa ni tofauti na vitu vyenye Mungu alishakupangia. Ndio maana sasa Roho Mtakatifu hapo, sawa, yupo ndio akuongoze ili uweze kupata kila kitu chenye Mungu alishakuandalia. Sawa? Lakini sisi wakati tunataka kujiongoza tunakosa. Tunaweza kosa kila kitu chenye Mungu alituandalia sababu ya ujinga wetu. Umeona? Kwa sababu hatutaki kumsikiliza Roho wa Mungu. Kwa sababu yani hatutaki kukua wana wa Mungu. Yani tunataka tu kila kitu vile tunawaza, yani tutende hivyo. Tukiwaza hivi tufanye hivyo. Yani kila kitu chenye tunataka tufanye tu. Hapana, sio hivyo. Hata wewe kama wewe ni mzazi, sawa, unajua ukimwambia mtoto wako eti hebu fanya hivi, alafu asifanye, ni vile tu, yani kuna wazazi wenye wana force watoto, lakini hata ukimforce, yani unajua ni kama tu mnaanza vita sasa, unaona? Na unakuta mtoto wako sasa ameshaharibika zaidi, sawa? Na unaona vile unaumia, si ndio? Hata Mungu sasa afurahii. Mungu hapendi. Umeona? Ndio maana yani mtanisamee, sijui nitasemaje kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza basi wanasema obedience is better than sacrifice. Unaona? Yani inabidi wewe ukuwe ni mtu wa kuobey. Ai, mtanisamee lakini nawaza umeelewa kuobey ni nini basi, si ndio? Mungu atusaidie bwana. We Roho wa Mungu akikwambia hapana mtoto wangu fanya hivi, we fanya hivyo. Si lazima uelewe. Hiyo ndio shida sasa. Shida yetu ni nini? Shida yetu ni kwamba yani kila wakati Mungu akisema hivi, tunataka kuelewa automatically. Yani sio automatically. Tunataka kuelewa now now. Yani wakati huyo huyo. Sio hivyo. We obey kwanza, sawa? Fanya kitu chenye Mungu amekwambia ufanye. Fanya kitu chenye Roho wa Mungu ameshakwambia ufanye, alafu vitu vya kuelewa vitakuja baadaye. Hata wakati utakuwa uko kwenye process, ukifanya hivyo, utakuwa umeshaelewa. Sasa we jifunze kwanza kuwa mtu mwenye una obey, sawa? Obey, obey, obey. Sawa? Wacha kuweka maswali mbele, hapana. Kwa sababu kama we unamwamini Mungu, Kama we unamwamini Roho wa Mungu, hawezi akakupoteza. Kama unamwamini, we endelea kumwamini. Unajua saa zingine ukiwa na mtu mwenye huamini, ndio akikwambia we fanya hivi, unaanza kumuuliza kwanza, ehe, alafu nikifanya hivi, kwa nini unaniambia nifanye hivi? Na isipoendeka vile unaniambia itakuwaje? Umeona? Kwa sababu humwamini. Lakini kama unamwamini huyo mtu, akikwambia tu, lala hapo chini, utalala chini. Umeona? Ama akikwambia, we henda kule, unaenda kule. Umeona? Kwa sababu unamwamini na unajua chochote tu chenye anakwambia hakuna mbaya. Umeona? Sasa ndio nilikuwa nataka kukwambia wewe, kama unamwamini Mungu, kama unamwamini Yesu Kristo, na kama unamwamini Roho wa Mungu. Umeona? Roho wa Mungu akikwambia enda huku, enda. Akikwambia wewe ngoja kwanza usiongee na huyu mtu, kata uhusiano na huyo mtu kwanza. Sawa? Akikwambia shika simu na umpigie huyu mtu, fanya hivyo. Akikwambia we chukua sijui nguo, sijui viatu, sijui pesa na uchukue umpe sijui huyu na huyu, fanya hivyo. Umeelewa? Chochote chenye Roho wa Mungu anakwambia fanya, bila kuuliza kitu chochote, bila swali. Umeona? Usimuulize eti mbona unaniambia Yani akimaliza tu kusema fanya hivi, we fanya. Alafu ukiwa unafanya tu utakuwa umeshapata ile jibu. Saa zingine utapata jibu wakati huko ukifanya kitu chenye amekwambia, ama saa zingine utapata jibu wakati utakuwa umemaliza kufanya kitu chenye amekwambia. Sawa? Sasa inabidi uamini na unabidi uobey. Sawa?
Ufuate kila kitu chenye Roho wa Mungu anakuambia kufanya. Hapo sasa ndio wewe utakuwa kweli uko mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Sawa. Alafu kama hujampokea Yesu Kristo moyoni mwako kama mfalme na mwokozi wako binafsi, basi wewe inabidi kwanza umpokee. Sawa, mpokee upate maisha, alafu ndio ukuwe mwana wa Mungu. Na pia kingine, ufuate kila kitu chenye Roho wa Mungu anakwambia. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo, asante Baba Mungu, asante kwa maneno yako. Oh, Roho wa Mungu nakuomba ili utusaidie, yani utupe neema ya kufuata kila kitu chenye unatuambia. Alafu nataka tena utusamee, tusamee wakati yoyote wenye ulitaka kutuongoza na sisi tukakataa. Oh, tusamee na utupe neema ya kukukubalia. Tupe neema ya kukuacha ili utuongoze kwa kila kitu chenye tunataka kusema, kwa kila mahali tunataka kuenda. Tuongoze, kuja utuongoze. Iwe mimi ama iwe mtu yoyote mwenye akisikiliza, tupe neema ya kuacha tu utuongoze kwa kila jambo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na naamini, amina. Asante mpendwa, na kutakia mema, sawa. Na nataka hata wewe yani uombe msamaha. Kama we ni mtu mwenye Roho Mtakatifu akikwambia kitu unapuuzia, yani omba msamaha alafu mkubalie aanze kukuongoza, sawa. Basi tunamalizia hapa, tuonane tena kesho kwa neema ya Mungu. Kwa lini Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukulinda wewe na familia yako. Kwa elini.